One Day Yes TV Online. Sisi.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, GKG Professional kwenye mic Wagas Kusea, nyuma ya kamera niko na director Saka anazidi kuwakilisha, bila kumsahau One Way from America, Anton the my brothers. Kama ni the first time kuzungukia katika screen za One Day Yes TV Online, fanya kama subscribe, ku like na comment ili kwanza kupata huduma zetu. Leo katika exclusive interview niko na brother mtoto wa Babungwe, kama nilivyo promise siku za hivi siku zilizopita hapo nyuma, niliwa promise kuhusiana na swala la sherehe ambao wabunge wameiandaa, sherehe kubwa sana. Jamaa la wabunge wameandaa sherehe yao kubwa sana ambayo itafanyika Marekani na hapa kwetu Tanzania. Kwa ndugu zangu waliopo Kongo ni kwamba hiyo sherehe itafanyika hapa Tanzania. Kama una uhitaji wa kufika kwenye sherehe, bado muda upo, namba ipo tayari hapa kwenye skrini za One Day Yes TV. Unaweza kupigia hiyo namba ambayo ipo mpaka muda huu ili upate namna ya kufika kwenye sherehe. Na leo niko na mhusika mwenyewe ambaye ni msimamizi wa sherehe hapa kwetu kambini Nyarugusu. Tutakwenda kupiga naye mastori, toto la Babungwe. Inakuwaje blaza?
Safi.
Unyama?
Unyama.
Vipi hali ya familia?
Familia iko poa.
Ndio blaza, tunatambua kuwa wewe nyuma na kuwa kijana wa Babungwe, wewe ni mcheza mpira. Tungependa kujua vipi kuhusiana na maandalizi ambayo mnaandaa siku za hivi karibuni?
Ya maandalizi ya game au za sherehe?
Game kwanza.
Kwa maandalizi ya game bado tunaandaa kwa sababu tumefuzu jana goli 2, tumefunga timu ya Muungano 7. Kwa hiyo tumeingia kwenye hatua ya mtoano.
Ingia kwenye hatua ya mtoano.
Ndio.
Uhakika?
Uhakika kabisa tumeingia.
Vipi hivi tumefika kwenye mtoano, mna uhakika wa kuperform vizuri hadi mkampiga mpinzani ambaye mmekutana naye ama?
Tunatoboa mpaka finali, maana Hodari sijaona mchezo wake pale.
Tunatoboa mpaka finali.
Finali kabisa.
Ila ujue Hodari ana Max mzee.
Max sawa sawa kawaida, ila unaweza ukatoka perda na ukaenda kuchukua kombe.
Ulidunisha mechi mbili, unajua hivyo?
Ndio.
Hodari hajadunisha mechi, unajua hivyo?
Sawa, tutajuana sasa uwanjani.
Mtasomana.
Eh.
Oh.
Eh.
Performance yako ya soka kipindi hichi na siku zilizoisha kuna tofauti gani mpaka leo?
Utofauti haupo kwa sababu nipo vile vile.
Upo vile vile.
Yeah.
Haujaongeza ama hujapunguza?
Kwanza ndo nimeona ndo nimeongeza sasa.
Na ndo tofauti ambao nilikuwa nautafuta huo.
Eh, ndo hivyo.
Yaani kifupi sasa hivi wewe ni the best zaidi ya zamani.
Mi bora kabisa.
Wewe ni the best.
Yeah.
Basi kwa tuende direct kwenye issue ambayo imetuleta kuhusiana na sherehe ya Babungwe ambayo itafanyika siku za hivi karibuni. Ningependa wakumbushe watazamaji kuwa sherehe itafanyika tarehe ngapi, wakumbushe tena kwa maana sasa hivi ni muda mpaka leo.
Ya sherehe itafanyika Marekani kwenye state ya Kentucky mwezi wa 6 tarehe 14. Lakini humu kambini itafanyika tarehe 15.
Itafanyika tarehe 15.
Ndio.
Za mwezi wa 6.
Mwezi wa 6.
Vipi maandalizi ya sherehe hiyo sasa hivi mpaka leo mmefikia wapi?
Bado kabisa tunaandaa sababu unajua tuna muda mwingi. Katikati kuna mwezi mmoja, kwa hiyo bado kwanza tunaandaa kwa sababu tunaandaa kwa sababu itakuwa sherehe kubwa sana mkambini.
Na mtaandaa mpaka lini?
Muda tu kawaida tu.
Basi tungependa waoneshe kitu ambacho mmeshafikia, ni maandalizi kidogo ambayo mmeshafanya.
Ya, si tumeanza kwanza promo kwanza ya t-shirt. Kwa hiyo ambaye hajui kundi letu ili hapa Babungwe Family to the world.
Babungwe Family
to the world. Ulimwenguni yani.
Wabungwe wote wa ulimwenguni.
Ndio.
Naona umegusia tu Marekani na wabungwe tunatambua wengine wako Australia, Canada na nchi zingine mbalimbali huko.
Ya, ni vizuri nilisema Marekani sababu ndo kutakuwa sherehe.
Kwa hiyo ni wazi kwamba watu ambao wako Canada na Australia nao wakijisikia wanaweza kufunga safari ya kuingia Marekani.
Fresh tu.
Fresh kabisa.
Yeah. Ulaya nzima yani Ndio.
Ni Ulaya nzima, bara la Ulaya. Oh. Ndio, anasemaje mdhamini mkuu ambaye anasimamia sherehe Marekani na hapa kambini Nyarugusu?
Wafomole?
Yeah.
Wafomole bado tunapambana, si unajua bado tunazidi kwanza kuseti vitu sababu itakuwa ni sherehe kubwa sana. Yeah.
Mpaka sasa hivi mmeshagharimu shilingi ngapi?
Kwa hapa kambini?
Hapa kambini.
Inaweza ikafika milioni 3.
Milioni 3.
Ndio.
Na mlichukua dozen ngapi ya jezi?
Ni pea 12.
Pea 12. Na pea moja ina jezi ngapi?
Pea moja ina jezi 7.
Ina jezi 7.
Ndio.
Kwa hiyo itakuwa ni jezi 100, sijui jezi ngapi hizo kwa nyinyi ambao mliosoma?
Mimi sijasoma.
Kama sijakosea nahisi itakuwa ni jezi pea 7.
Yeah.
Nani kwenye pea moja, kwenye nani, kwenye dozen moja kuna t-shirt 7.
kuna t-shirt
Kwa hiyo t-shirt 7 mara 12, kwa wenzetu wasomi huko mtatusaidia ndugu zangu. Ni 84, jezi 84 ambazo ndo ambazo mmekwisha
Ndio, 84.
Kwa unavyoona wewe hivi kwa hapa kambini kunaweza kuwa wabungwe 84 tu?
Ni vizuri sababu tuliona kwamba sio kila mmoja ambao atakuja na anakuja kuvalia hiyo nanili hiyo triko. Sawa?
Yeah.
Sasa tuliona kwamba tutumie sisi ambao tupo tu kwenye kundi, lakini mbungwe wote ule ambao yupo humu kambini tunamualika kwenye sherehe yetu. Akiwa hata nje ya humu kama Kongo, Rwanda, wapi, aje tu tusherehekee pamoja.
Oh. Vipi sasa kama huyo mtu ambaye yupo kwenye group akahitaji jezi, na inakuwaje hilo swala?
Kwa?
Yaani mtu ambaye yupo kwenye group akahitaji jezi na pindi jezi mmeshazipigia mahesabu zimeshaenea kila mtu na jezi yake. Wewe kama admin mkuu ambaye unasimamia hilo zoezi utafanyaje?
Ni lazima kwanza aongee na mimi kwanza inbox. Tuongee kwanza.
Sawa, mmeongea na jezi umeshagawa kila jezi. Wewe kama admin mkuu utafanyaje na jezi zimeisha?
Atakayetaka jezi ni yeye tu wa kuweka oda yake basi. Hela ipo.
Yaani kuweka oda hela ipo.
Ndio.
Yaani hata ikitokea sherehe ni kesho na kuna mtu amekosa jezi, kuna uwezekano wa kumnunulia jezi na ikachapishwa siku hiyo hiyo.
Ndio.
Uwezekano upo.
Uwezekano upo.
Management yenu iko vizuri blaza. Mmetisha. Mmetisha ile kinoma.
Unyama.
Vipi blaza kuhusiana na swala la tajiri ambaye yuko Marekani? Vipi anatoa?
Kutoa nini?
Blaza.
Kutoa mahali au vipi?
Pesa.
Pesa.
Yeah.
Anatoaga.
Anatoaga. Sio anatoa.
Anatoaga.
Anatoaga. Yaani ni kawaida yake.
Yaani ukiongea kwa kutoa, yani sijui kama unaongea kwenye sehemu gani. Yaani uongee anatoaga sababu ni mtu ambao huaga anatoa tu muda wote. Anatoaga yani. Habagui.
Na gharama ya pea moja ina gharimu shilingi ngapi? Yaani na dozen moja.
Dozen moja?
Yeah.
Dozen moja kwa sababu ina t-shirt 7.
Ndio.
Kwa 10,000 15,000 jumulisha sasa nyinyi ambao mlisoma.
Ya dozen moja, yani kifupi t-shirt moja 15,000.
15,000.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Yaani 7 hivyo sijui itakuwa ni ngapi? Yaani t-shirt moja 15,000. T-shirt 7 itakuwa ni taslimu, pesa taslimu. Nahisi kama sijakosea, kwa kuwa jezi moja nani dozen moja iligharimu 84,000, kwa dozen 12 zitakuwa zimegharimu 1,800,000. Si ndio hivyo brother?
Ndio.
Haya, twende sasa kwenye nani usafirishaji. Iligharimu shilingi ngapi dozen 12 hadi kufika hapa ulipo?
Maana tulitoa Mvugwe. Mvugwe kutumia usafiri tulitumia kwa bodaboda ni 15,000.
Kwa bodaboda ni 15,000.
Kwenda na kurudi.
15,000.
Yeah. Kwenye geti tulitoa 7,000 ile.
7,000 jumla inakuja kuwa 20,000 na kama kwenye geti mlitoa 7,000 afu mlipa 15,000, jumla itakuja 22,000.
Ndio. Ndio.
Ndio ilitumika kama nauli.
Ndio.
Kula nako?
Kula tulikula sana.
Sasa ndio tunataka tujue gharama direct.
Ilikuwa ni kilo 1 ya nguruwe.
Kilo 1 ya nguruwe.
Na roe 6.
Kwa bei ya kule iligharimu shilingi ngapi kilo 1 ya nguruwe?
10,000.
10,000. Roe 6.
Ni 3.
3,000, sio hivyo? Yaani 13,000.
Ni jelo jelo.
13,000 kuongeza 22,000 na kuja kuwa 30,000. 35,000 kama sijakosea. 35,000.
Ndio.
35,000 ukija kujumlisha kwenye 1,800,000 inakuja kuwa 1,043,000. 1,043,000. 1,043,000 ukija kujumlisha na huu 1,260,000 Hapo ndo kidogo natakiwa tuwapige mahesabu hapo.
Yeah.
Hapo ndo tunatakiwa tupige mahesabu, hiyo ndo gharama iliyotumika. Yaani 1,043,000 kuongeza 1,260,000. Hizo ndo gharama zilizotumika. Kwa watazamaji ambao mnatazama muda huu, watu wa familia ya Babungwe, mnaweza mkapiga mahesabu mkajua hela iliyotumika. Kwa kuwa blaza ni mwazi, alafu anawaambia kwamba yeye masuala ya kula pesa ya kundi ni kitu ambacho hakiwezekani kwake. Ndio blaza, ni changamoto gani ambazo unazozipitia kwenye hizi kazi unazozifanya? Kwa sababu ni kazi unafanya kazi ya umma, kuna watu wanaweza kukusema vibaya, kuna watu watakupongeza. Ni changamoto gani unazozipitia?
Na changamoto ya maneno tu ya watu. Yeah.
Kama?
Yaani unakuta unamfanyia mtu vyema lakini nyuma huko kwamba dogo anakula hela nini. Lakini mimi waga sipo hivyo.
Haupo hivyo.
Hapana.
Vipi zawadi aliyokupa blaza kutoka huko ma US, yani kitu kama hongera, shukrani kwa kazi unazozifanya? Tungetamani hata tujue, japokuwa ni siri, tamani tujue hata kidogo tu tudokeze.
Zawadi gani sasa?
Zawadi aliyokupa kama vile pongezi, shukrani dogo, 5,000 hii ya kula, 2,000, kitu kama hicho.
Ya ule jamaa ni mtu ambao waga ananiwekea bando ya mwezi tu.
Anakuwekea bando ya mwezi. Na bando ya mwezi kwenye simu yako inagharimu shilingi ngapi?
Kwenye simu yangu?
Yeah.
Wewe upige hesabu sasa bando ya mwezi humu kambini ni shilingi ngapi?
Bando ya mwezi hapa kambini naweza nikakwambia ni 10,000.
Hamna. Situmii kwa 10,000.
Unatumia shilingi ngapi?
26.
26. Mwezi kabisa unakatika kabisa. Haishiagi njiani.
Hapana.
Inamalizaga kabisa. Vipi, unatumia wifi ama unaweka bando direct?
Naweka bando kawaida.
Bando kawaida. Oh. Basi unawaambia nini watazamaji ambao wanakulaumu na kusema maneno mabaya kwamba unakula pesa ya kundi?
Niseme tu kawaida yao ya maneno tu, unaweza ukamfanyia mtu vyema lakini akawa tu anakuponda sana kwenye kazi yako. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba wasije wakafikiria hivyo. Kwa hiyo ni hali tu ni ya kawaida sana kwa mtu. Unajua mtu akiwa anamfanyia mtu kazi waga ana maneno maneno sana. Kwa hiyo mimi nitaomba kwamba mimi sipo hivyo. Mimi sipo hivyo. Kama kuna kazi ambayo mtu anaitaka kwangu aifanye tu. Mimi sinaga hivyo, ndio. Sikuagi hivyo.
Password 14.
GB 14.
Hauko hivyo.
Hamna.
Basi salamu kwa bosi wako ambaye yuko US ambaye anatambulika kwa jina la Wafomole, mmoja kati ya matajiri ambao wanakusababisha uringe hapa kwetu kempu, na salamu kwa watazamaji wa One Day Yes TV.
Naweza nikasema salamu zangu zimfikie kwa muda huu sababu ni mtu ambao anasaidiana sana, sio tu mimi hapana. Naweza nikasema anasaidia wengi sana humu kambini na hata nje ya humu kambini.
Hata nje.
Ndio. Ni mtu ambao hana ubaguzi na watu. Naweza nikasema Mungu azidi tu kumbariki, ambless kabisa kwa kazi zake anazozifanya. Na kingine naweza nikasema kwamba ana support kwamba kazi sawa, sikatai, ila nitakachomuomba na waga sana natamani kazi yake izidi kuendelea tu.
Kazi yake izidi kuendelea. Hicho ndio kitu ninachotamani.
Ndio.
Neno moja kwa watazamaji wa One Day Yes TV.
One Day Yes TV.
Yeah.
Hii TV yangu pendwa sana, nimeipenda sababu tumefanya nayo kazi sana na tutazidi kufanya nayo kazi, maana kwenye sherehe yetu pia itakuwepo na izidi kupambana. Yeah, hivyo tu.
Asante sana. Ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, bado tuko kwenye interview na Code 14, bado tuko naye pale tunapiga ma story. GKG Professional kwenye mic wa Gaskosei, nyuma ya kamera niko na director Sake. Na kama ni the first time kuzungukia hapo, fanya subscribe, kulike na comment bila kumsahau One Way from America. Ndio blaza, tunatambua kuwa Wafomole ndio tajiri ambaye anawezesha haya mambo yote ambayo unayafanya mpaka leo, na ndio anakufanya una survive hapa kwetu camp, unaonekana ni wakishua, ni Wafomole. Tungependa kujua Wafomole ni mtu wa namna gani labda?
Ni mtu peace.
Ni mtu peace.
Yeah.
Vipi, anajihusisha na biashara gani? Kwa sababu mambo anayoyafanya ni makubwa kiasi kwamba hata watu wengine hawawezi kufanya mambo anayoyafanya Wafomole.
Biashara gani?
Yaani business anayojihusisha nazo kwa alipo.
Kampuni.
Kampuni.
Vipi hapa kambini napo vitega uchumi vyake?
Vipo lakini siwezi nikaviweka public.
Huwezi kuviweka public.
Hamna.
Basi tudokeze kidogo blaza.
Hamna.
Hamna. Basi tuambie, kwa sababu tunatambua Wafomole ashawahi kuwa management wa makundi fulani fulani, makundi madogo madogo na makundi makubwa. Basi tupe hata kundi moja ambayo au msanii hata mmoja ambaye Wafomole aliwahi kummanage kipindi fulani.
Kumanage kwa usanii?
Udhamini yeye.
Da, sijawahi kusikia labda, ila kwangu mimi sijawahi kusikia.
Nje na kazi ya kampuni Wafomole huko USA alipo, anajihusisha na biashara gani zingine?
Kwa biashara ni mtu ambao ana mambo sana ya kusupport TikTok.
TikTok.
Ndio.
Na support TikTok.
Ndio.
Kwa hiyo watu tukitaka kujua kazi za Wafomole zaidi twende TikTok.
Ndio.
Ndio kuna kazi zake.
Eh.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo Wafomole kumbe ni mtu fulani hivi.
Mtu mshua yule.
Mtu mshua.
Eh.
Au sio bro?
Eh.
Hapo umetisha ile kinoma noma.
Unyama bwana.
I say full unyama hizi.
Eh.
Ndio tumzungumzie huyu huyu Wafo. Wafo sasa hivi anatisha sana. Na sasa hivi ana jina lingine ambalo amepewa, anaitwa Dozi Tatu. Nje na Wafo imeongezwa Dozi Tatu. Wafomole wape dozi tatu. Vipi kuhusiana na jina la wape dozi tatu? Lilikujaje? Kwa maana ni jina ambalo sometimes kama ile likoje, labda brother tuambie.
Da, jina hilo alipewa na blaza yake tu P-Boy.
Alipewa na blaza yake P-Boy.
Yeah.
Kwa nataka kumaanisha Wafomole na P-Boy ndugu.
Ndugu.
Ndugu kabisa.
Yeah.
Oh, mimi nilifikiri labda P-Boy anapomtajaga wape dozi tatu, labda Wafomole ni tajiri wake ndo anayemdhamini.
Mdogo wake
Ni mdogo wake kabisa.
Wa tumbo moja.
Tumbo moja. Na vile vile tunatambua kuwa wewe ndo mtu ambaye unamfahamu Wafo zaidi ya jinsi sisi tunavyomfahamu Wafo. Unaweza kutuambia Wafomole vile vitu ambavyo wanavipendelea sana sana?
Starehe sana.
Starehe.
Eh.
Na kwenye starehe zake wanapendelea nini labda?
Ah, siwezi nikajua, lakini starehe tu ndo anapenda sana.
Anapenda starehe.
Eh.
Starehe gani sasa bro?
Da, starehe si nyingi.
Mademu, pombe?
Ah, kwa mademu hapana. Inawezekana, lakini pombe hapo kabisa sawa. Ni ukweli.
Yaani mtu anapenda starehe.
Eh, anapenda starehe yule jamaa.
Oh. Kwa Wafo wanapenda starehe sana kiasi kwamba hata nisibezi sana huko, kwa maana naweza kuwa kama vile nagonganisha magari bro.
Eh, nyama.
Neno moja kwa watazamaji wanaokutazama muda huu na wajulishe kuwa Wafo na mambo yake yote anayoyafanya na mazingira yake yote ambayo ameandaa dhidi ya familia ya Babungwe. Neno moja kwao.
Wazidi tu kunitazama. Sababu gani? Ni kitu ambacho tunakifanya na kinaonekana kwa kila mtu. Kwa hiyo mimi nitaweza nikasema kwamba wazidi sana kusapoti kazi yetu.
Wazidi kusapoti kazi yetu.
Ya Babungwe Family to the World.
Babungwe Family to the World.
Ndio.
Vipi brother, Wabungwe mpo wengi sana. Na vipi tungeomba tukutanishe na mbungwe mwingine ambaye kidogo naye ni kiongozi kama wewe. Vipi hilo swala likoje?
Da, muda huu sijui alipo, ila tulikuwa naye hapa.
Alishateleza.
Ndio. Ni wa chini yangu.
Hivi kwa Babungwe to the World mmealika watu wa namna gani kwenye hiyo sherehe ambayo itakayofanyika tarehe 14, tarehe 15 za mwezi wa 6?
Watu wote.
Watu wote. Nasema wale masuperstar ambao mmewapa kadi. Watu wote wanaweza kuja ndio, lakini kuna mastar ambao mmewapa kadi.
Hatujapana kadi.
Hamjapana kadi.
Hapana.
Wala maandalizi ya kadi bado.
Maandalizi yapo ila kadi bado.
Kadi bado.
Ndio. Kwa sababu hatuhitaji mchango wao.
Hamhitaji mchango.
Hapana.
Ujio tu
Ujio, ya.
Na vile vile watu wa One Day Yes TV wanatoa shukrani kwa kuwa nao mmewaalika na wamekuwa miongoni mwa watu ambao wamealikwa kabla ya tukio lenyewe na wamealikwa kabla ya watu wengine. Ni kwamba mmewathamini. One Way from America amesema asante sana kwa kuwakumbuka kwa kipindi hichi cha ambacho mmeandaa sherehe yenu hii hapa. Amesema ametoa asante zake nyingi tu kwenu.
Ndio.
Vipi kama unaweza kuwa neno lolote la kuwataarifu watazamaji wa One Day Yes TV pamoja na mafans kibao?
Mimi naweza nikasema TV pendwa hii hapa isikose kwenye sherehe yetu, maana yeye ndo atakuwa ni mwakilishi wa kwanza kwenye sherehe yetu. One Day Yes TV kwanza kwenye sherehe yetu humu kambini.
Ndio mwakilishi wa Basi mbona basi acha tuseme asante, acha tupokee asante.
Yeah.
Asante.
Ndio.
Acha tuseme asante sana na muendelee kuwa hivyo.
One Day Yes TV Online. Sisi